Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika nyama ya utumbo. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwa kuanza, hakikisha umechemsha utumbo wako vizuri na umewiva. Weka mafuta vijiko 3 kwenye pan na uweke utumbo na uanze kuupika mpaka uone umekuwa kama rangi ya golden brown kwa kiasi. Na hakikisha kwa hapa hivi moto unakuwa tu ni wa wastani na sio moto ambao ni mkali sana. Baada ya hapo vikishabadilika kama mnavyoona hapo hivi, utaweka kitunguu ambacho nimetumia kitunguu maji kimoja tu cha size, na uvikate vyembamba vyembamba kama vinavyoonekana hapo na uweke kwenye nyama. Changanya vizuri kabisa na vikisha changanyika vizuri, vipe nafasi viive kwa takriban dakika 2 tena mpaka 3. Na vikishaanza kuiva, vitunguu visibadilike rangi kwa sababu vitaunguza. Utaweka kitunguu thomu na tangawizi iliyotangwa kijiko 1 cha chai. Utaweka pia pilipili manga kwa kiasi nimekadiria, lakini unaweza kutumia robo kijiko tu peke yake, na uweke hapa mwanzo kidogo kwa sababu utakuja kuweka tena pilipili manga huko mbeleni. Baada ya hapo utaweka nyanya chungu ambazo tayari umezikata kama mimi nilivyozikata hapo, na utachanganya vizuri na uziache nyanya chungu ziweze kuchanganyika vizuri na nyama. Na hapo hapo kabla hata nyanya chungu hazijaanza kuiviana vizuri, tutaweka carrot. Na carrot hapa ni mimi nilikuwa nimeipara, na pia nimetumia carrot ambayo ni kiasi cha kama karoti moja ya size tu ya kati, sio karoti kubwa, na utaichanganya vizuri kabisa, uhakikishe imechanganyika vizuri. Na hapa kwenye carrot uiache tu kwa moto mdogo mdogo ijipike, kwa sababu karoti huwa ina tabia ya kunyonya mafuta, kwa hiyo unaweza ukashawishika kuongeza mafuta, kumbe unazidisha mafuta kwenye chakula. Baada ya kuweka carrot, weka nyanya iliyokatwa, na nimetumia nyanya takriban mbili, nimezichonga na kuzikatakata, lakini unaweza kuzipara kama utapenda. Weka binzari ya mchuzi kwa kukadiria robo kijiko pamoja na pilipili manga tena kwa kiasi. Weka pia chumvi kiasi chako pamoja na kidonge cha supu kama utapenda, na nimetumia cha beef robo tu. Na baada ya hapo changanya vizuri, na vikisha changanyika vizuri ufunike kabisa mpaka uone vimeiva kwa mvuke, na upunguze moto ili usije ukaunguza. Na wakati vinakuwa vinaiva, unaweka pia bamia ambazo tayari nimeshazikata kama hivyo, yani unakuwa umeshaziosha vizuri, umeziondoa ile sehemu ambayo ni kama kikonyo pamoja na ncha. Funika vizuri na uache viive kabisa kwa mvuke kwa takriban dakika 4 hivi mpaka nne na nusu. Yani hapo uhakikishe bamia zako hazijipiki sana zikaiva zikapasukia jikoni na kuwa sasa sio sosi ambayo ni nzuri. Na kama mnavyoona hapo tayari nyanya yetu imerojeka, na hatua inayofuata nitaweka supu ambayo nilichemshia utumbo kiasi cha robo kikombe, na nitachanganya vizuri kama mnavyoona hapo, alafu nitaacha tena vijipike kwa takriban dakika 1 hivi mpaka 2 tu kwa moto ule ule ambao ni wa wastani. Baada ya hapo utachukua tui lako la nazi ambalo umeliandaa na utaweka, na mimi hapa nilitumia nazi ya unga ndio maana mnaiona kama hivyo, lakini haina shida. Ya tui la kwanza nilitumia nazi ya unga, lakini la pili nitatumia nazi ambayo ni nzito, na nimetumia nazi ya unga takriban vijiko viwili na nikaweka kwenye maji kama robo kikombe. Funika vizuri na vikisha changanyika, funua na uweke sasa tui lako zito, ambao tui zito hapa niliweka kwa kukadiria ni kama vijiko 4 mpaka 5 tu, kwa sababu ni zito sana. Ama unaweza pia kutumia zile cooking cream kama unapenda. Baada ya hapo utachanganya vizuri na uache tena ijipike kwa takriban dakika 2 mpaka 3 hivi, na sosi yako tayari itakuwa imekamilika na unaweza ukaenjoy. Na kama mnavyoiona hapo tayari iko kwenye hatua za mwisho na iko tayari. Unaweza kula kwa wali ama ugali ama kitu chochote kile ambacho wewe unapendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzio. Bye.